Ah, Deva.
Yeah.
Nakuaje mwanangu?
Mbona mambo shwari ndugu yangu.
Alafu naona leo umechangamka kweli basi.
Eh.
Eh?
Hey.
Nipe mchoro, nipe mchoro, nipe mchoro.
Mapenzi taniua. Ah, jameni.
Bora nitafute pesa nianze jishaua.
Ah. Sasa ngoja nikwambie.
Nipe mwanangu.
Yaani mimi nina bonge la mama.
Bonge la mama tena.
Mtoto 2000.
Sili shangazi.
Ah, ah. Mtoto nyanga nyanga, yani mtoto.
Ah, vijana siku hizi na nyinyi siku ubaya mwapenda mashangazi nyinyi kweli, badala mtafute watoto wa rika zenu.
Sasa ngoja nikwambie. Ayo, wewe uamini? Ah, mimi ngoja nimpigie hapa hapa.
Siamini. Ngoja, ulimpata wapi mwanzo mtoto?
Wewe mtoto nakwambia ni mimi nilimpata Likoni.
Likoni. Likoni ile ile moja.
Eh, Likoni mwanangu. Ile ile moja pale jamaa.
Mama yangu, siwe nkichawi hicho.
Ah, mchawi wapi? Mtoto mzuri, mtoto ameweza, mtoto ana shape, mtoto balaa.
Eh.
Wataka nimvutie usikie vitimbu ili sahi sahi. Nimpigie hapa. Ah, wewe unaona nini wewe? Namba ndio tena naeka loudspeaker kama ulivyosema. Ona namba kwanza umeandikwaje na wenyewe. Madali. Ah, na nishaeka.
Nazoea kutuzengua wewe mtoto mkali, si mara ya kwanza. Mimi nakujua Deva.
Baby. Baby.
Mwanangu, bebi wako nani sasa? Eh? Mbona bro wataka kuniharibia siku bro, mwenyewe niko jaba alafu
Wacheka nini? Sasa mimi napigia mpenzi wangu, mbona bro na tunakaliana hivyo lakini
gawe kila time bebi wako. Mbona pagawa na mademu sana? We aina gani bro? Chanuka bro, hii Mombasa naye.
wewe si mimi wewe sasa wewe mke wangu yuko wapi? Wewe mimi demu wewe nakushanga. Ah.
Ile wachukua namba za maoza wasema odeo. Usipagawe mwanangu. Wachukua namba za maoza wasema ndio basi watupa simu. Uko na upuzi kweli. Vijana siku hizi tafuteni pesa, achaneni na mapenzi wanangu.
Yaani mpenzi wangu.
Za wapi ili woza woza ili. Huyu jamaa acha ni mama, acha nimfuate sana kujinyonga mbwa huyu.
Na ndio sababu tukasema vyombo vya usalama viwe hapa ili tuone ni vipi ambavyo vyombo vya usalama na wanajamii tunaweza weka mikakati ili tusiruhusu watu wengine kuja kutuchafulia Diani na Ukunda, kwa sababu wakati mwingine utasikia saa hizi tumefanya mkutano hapa, kuna mwingine hataridhika na huu mkutano uliofanyika hapa, atatoka sehemu nyingine kuja kuchafua. Wakichafua, inasemekana hawa vijana ni uongo, hawajareform, wamerudi kuchafua. Lakini sasa sisi tunataka tuwe walinzi.